Katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar Bi Mwanahija, Mheshimiwa Katibu wa Shirikisho la Sanaa, Mheshimiwa Mkurugenzi Redio Mtegani, Redio Nur, mwenyekiti na nyote watunzi wenzangu wapenzi, asalamu alaikum. Hafla hii hata kama nisingekuwa mkurugenzi, yani leo mimi hapa ningekuwa sitoki. Na sitoki kwa sababu Mungu tu ameamua mimi niwe mkurugenzi na nimeteuliwa niwe kwa hapa mgeni rasmi, lakini na mimi pia mtunzi. Natunga mashairi, wengi wanajua, tenzi na kadhalika. Na nyingine mpaka leo kuna vipindi vinaanza, inaanza tungo zile jingo wanaita, zinaanza nadhani mashairi yetu. Nipende, au sio? Rudi kwenye sega lako nyuki nipate amani, au sio? Na nyingine ile ndege teremka ni miongoni mwa tungo hizo, na mimi itabidi nitunge kidogo. Nitunge nisitunge? Na mimi pia mtunzi, ukweli ninawaambia, lakini pia mpenzi, tungo nazifuatilia. Kwa sasa mkurugenzi mimi nimeteuliwa. Heko heko daktari na bingwa wa mashairi, wallahi si wakorofi, mimi nimefurahia. Mmeyapiga makofi nami nawafagilia. Mambo yenu safi safi, mkono na wapungia. Heko heko daktari mtunzi wa mashairi. Najua sijui. Haya, asante sana. Kwa kweli mimi nimefurahi, na nimefurahi kwa sababu aliyoyaandaa daktari wa mashairi ni mambo ambayo ustawi wa jamii sisi ndo kazi yetu. Ustawi wa jamii hapa tuna maeneo mbalimbali tunayashughulikia. Eneo la mwanzo ni hifadhi ya mtoto, yani child protection. Katika uhifadhi wa mtoto sisi tuna deal na mtoto toka yuko mchanga, lakini tuna deal watoto wakifanyiwa udhalilishaji mahakamani, maafisa ustawi wa jamii ndio wanaenda kufuatilia. Lakini watoto hao wanapofanyiwa udhalilishaji, labda mtaani watabughudhiwa, tuna nyumba salama ambao ni asiri, watoto wale wanahifadhiwa ili kuweza kupata utulivu na kuweza kwenda kutoa ushahidi vizuri na maafisa ustawi wetu. Lakini hata hii shughuli anayoifanya anasema anachangia yatima. Sisi ustawi wa jamii ndio tunashughulikia vituo vyote vya uhifadhi wa watoto yatima, na sisi tuna chetu cha Mazizini. Kwa kweli hii shughuli inanihusu 100%, inatuhusu 100%. Ndio maana alipokuja dokta wa mashairi alisema mara moja tu, nikamwambia njoo ukumbi, tutakupa bure ufanye kazi hizo. Kwa hiyo nyinyi kuja hapa na kumuunga mkono, manake hamkumuunga mkono yeye peke yake, mmeunga mkono ustawi wa jamii. Na tukizungumza ustawi wa jamii mnahisi kama labda ni mambo hayo tu, lakini hata hao watoto wanavyogombaniwa, mama, baba, mtoto wangu namtaka na nini, wanakuja hapa. Na siku hizi mara nyingi walikuwa wakija hapa wanagombania mtoto, baadaye tunaamua aende wapi. Lakini najitahidi toka nije mkurugenzi mie, ukija kugombania mtoto hakikisha mwisho utarejeana na mama watoto. Kwa hiyo wengine wananikimbia sababu wanajua wakija tutawanasihi mpaka watarejeana. Kubwa zaidi, tusichoke wasanii kufanya kazi hizi. Leo kutangaza shairi moja linasema kwani mwala vifaranga makuku yapo kibao. Kwa maana kwa nini mnachukua watoto wadogo, watu wazima wanaotaka kuolewa, wanaojistahi, wenye mapenzi, ambao kwa kizungu tunasema eatable, drinkable, lookable. Manake wazuri, wanatizamika, wamepambika. Kwa nini unachukua hawa watoto ambao innocent? Kwa hiyo kama ustawi wa jamii tumelifurahia hili, Na tutawaunga mkono si kwa hili tu, hata BAKIZA, hata Baraza la Sanaa na taasisi nyingine zote. Sikitaka kwanza mgeni rasmi, wala kwanza mtu wa mwanzo ufikirie yuko mkurugenzi ustawi takuja. Lakini hata baadhi ya mambo mengine madogo madogo tutashirikiana. Mungu akipenda, wasanii na sanaa zetu zitafika vizuri. Na wale vijana wetu wa Makunduchi walofanya ile sanaa wa kusini, wenyewe hawajaisema Makunduchi, wametambulisha kusini. Na mimi nataka niwaambie, mchoya maji upigi mwingi kweli. Wa upigi mwingi furahi kweli bwana. Ile tumbo zia zinyoko kadiriyo katuhea vitoto viandaliwa vi viandaliwa vi vino njo wano watoto wano njo wasanii wa baadaye wa tena kijua. Haya, asante sana. Na kwa kumalizia, jamani, mwenzetu amejitoa sana sana sana, na amepambana na amejitahidi kuwashirikisha watu wengi, lakini 90% yeye ndio aloplay ile role. Kwa na sisi tuone namna gani tunaweza tukamsupport. Mimi yangu nanunua kabisa hii hapa, nampa, naweka hapa, unikumbushe usingekanyage. Lakini na nyinyi wengine wote wote sote tuinunue hii. Kwanza natamka kuizindua hii, lakini tuinunue hii kwa shilingi hii ya leo ni kuchangia tu. Original hii unaweza ukasema 10,000, lakini 10,000 sio kitu kwa kumsaidia mwenzetu na kuhakikisha kwamba fedha hii inaenda kule kwa watoto yatima, na wala hakuna ubabaishaji hapa, maana watoto yatima mimi mwenyewe ndio nimewalea. Kama kaleta ubabaishaji nitawaambia, lakini hakuzoea kufanya hivyo sana. Sikumbuki kufanya jambo kama hilo. Ni kijana wetu, tena bahati nzuri ni kijana wetu mtaani Mwembe Njugu pale, na miongoni mwa kaka zangu ni msanii mkubwa, tumuunge mkono. Kwa hiyo alokuwa tayari anaweza akaja kwa mapenzi yote akaipata hii shilingi 10,000. Jamani tuchangieni, jamani tuchangieni. Hata huyu na wala simweki mwisho kwa kweli nachoea. Mwenyekiti shirikisho, na wewe ungechukua kwa hili huna ubisho, 10,000 utatoa. Jamani tuchangieni wenzetu, tusaidie.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.